KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Leo kutakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans. Kabla mchezo huu kufanyika leo hii, maneno yalikuwa mengi sana, wengine wakizungumza kwamba mchezo ulipaswa kufanyika pale Tabora, wengine mara mchezo kikanuni unapaswa hasa kufanyika pale pale Dodoma. Kuhusiana na mchezo huu, funga meza kiufundi zaidi, ukiwatizama walimu wa pande zote mbili, utakuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini pia haya maneno ambayo yanazungumzwa nje ya uwanja yanaweza kuathiri mchezo huu wa leo.
Nadhani yatakwenda kuasili kwenye positive ways, sio negative ways. Naamini kwamba Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans siku hii ya leo watakwenda kuwa bora sana kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana nje ya uwanja. Ni mchezo mgumu na mara nyingi Tanzania Prisons ni timu ambayo inapenda kucheza toe to toe. Nadhani unaitambua vizuri. Historia ya Tanzania Prisons hawajawahi kuwa na mechi rahisi hususan wanapocheza na hizi timu kubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ni miongoni mwa timu ambazo zinaenjoy zaidi kukimbia sana katika kiwanja, ni miongoni mwa timu ambazo zinapenda sana kugongana, yani kucheza physically katika mchezo, wanapenda sana ku contact nyingi katika mchezo. So zitakwenda kuongeza kitu kikubwa, na ukijaribu kuangalia Young Africans wao wanakwenda kwenye huu mchezo, lakini pia akili na mawazo yao pia inawaza mchezo wao dhidi ya Azam FC, mchezo ambao pia una intensity ya juu na intensity kubwa. Lakini ukiacha hivyo, ni mchezo ambao kwa wao wanapaswa pia kupata pia matokeo. Kwa maana hiyo utagundua kwamba Tanzania Prisons leo watakwenda kuwa bora sana mbele ya Young Africans, na ukijaribu kuangalia aina ya kiwanja ambacho wanakwenda kucheza, kwa maana uwanja wa Jamhuri pale Dodoma ni miongoni mwa viwanja ambavyo binafsi kwa hivi karibuni sijaridhishwa na pichi yake sio nzuri, na bad luck kwamba ni uwanja ambao umekuwa ukitumiwa na ukitumika match back to back, back to back, back to back, yani haupati muda wa kupumzika. Ukijaribu kuangalia toka wiki iliyomalizika, Simba alikuwa pale, nani alikuwa pale, mechi nyingi zimechezwa pale, lakini jana kulikuwa na mchezo pia Azam pale, paka timu zikashindwa kufanya mazoezi ya mwisho, kwa maana Young Africans kama mwenyeji wa mchezo, kama mgeni wa mchezo alipaswa kufanya mazoezi yake ya mwisho. Ukiangalia Azam amecheza pale, unaona uwanja kuna sehemu zimejaa maji, sehemu vipara, tope lingi katika uwanja. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye fakta hizo utagundua ni fakta ambazo zinakwenda moja kwa moja kumfavor Tanzania Prisons, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakiwamiliki ni wachezaji ambao wanaweza kuhimili hali ngumu na nyakati ngumu ya kiwanja. Tofauti kidogo na Young Africans. Young Africans wana quality, lakini quality yao kwa asilimia kubwa inapenda zaidi kuapply ubora katika viwanja ambavyo vina standard na ubora wa hali ya juu, kwa maana pitch iwe nzuri ili mpira uweze kutambaa na wao waweze kukuonesha kitu bora. Lakini wanakwenda katika uwanja wa Jamhuri Young Africans wakiwa na mawazo kuanza dabi yao dhidi ya Azam, lakini pia wanakwenda katika mchezo mgumu Tanzania Prison ambao kimsingi wanapenda kucheza mpira wa nguvu. Naamini mechi itakuwa ngumu sana kwa Young Africans.
Ukiwatizama Tanzania Prisons wamesafiri umbali mrefu, wametoka Mbeya wakaelekea mpaka Tabora, lakini wakalazimika kuelekea tena Dodoma. Kusafiri kwa umbali mrefu hivi ndani ya siku chache tu inawezekana kuwa na athari kubwa namna ambavyo wachezaji kuwa na uchovu wa kutosha, na pengine leo hii kuwaona namna moja au nyingine kushindwa kufanya vizuri. Lakini pia ukimtazama kocha wao mkuu Shadrack Msajigwa Fuso, pengine anawezaje kuandaa vijana mapema zaidi au kufanya vizuri, kwa sababu imebakia ni muda mchache tu kwenda kushuhudia mtanange huo majira jioni pale.
Of course lazima itatengeneza fatigue kwa kiasi fulani. Sasa ili fatigue iwe kubwa inategemea na preparation yao kabla ya huu mchezo, na maana maandalizi. Je, walifanya maandalizi ya kutosha kuelekea katika huu mchezo? Kwa sababu ukijaribu kuangalia, naamini kwa ruti za safari uwezekano wa wao kufanya mazoezi makali ni mdogo, lakini mazoezi ambayo wanaweza kuyafanya, wanasema ni mazoezi ya kufanya recovery ya mwili, kwa kufanya mazoezi mepesi ambayo yataboost hali yao ya kupambana katika mchezo husika. Kwa hiyo mimi nadhani inaweza ikawa na fatigue kwa wachezaji ambayo itakwenda kuathiri wachezaji endapo kwamba hawakupata muda mzuri wa kufanya mazoezi katika siku za nyuma. So far kama walijiandaa vizuri, na ubaya ama uzuri kwa Tanzania Prisons ni timu ambayo maisha ya kusafiri ndio maisha yao.
Kwa basi. Usielewa, kutembea kilomita nyingi kwenye basi ni jambo la kawaida, mara chache inatokea wanapanda ndege. So kwangu mimi nadhani ni maisha yao ya kawaida kwenye safari. Hii hali mfano ingemkuta Yanga ya kupata umbali mrefu kusafiri kwa basi, kukosa muda kutokana na wachezaji wao namna ambavyo wamewazoesha, huenda ingetengeneza impact ya moja kwa moja. Lakini kwa Tanzania Prisons, of course, kibinadamu safari ya muda mrefu inachosha, lakini mimi naamini kama walifanya mazoezi ya kutosha kabla ya huu mchezo, timu ilishaandaliwa kabla ya huu mchezo, huenda tukashuhudia kitu tofauti na tukaona ushindani wa hali ya juu kutoka kwa Tanzania Prisons. Na natumaini kuona hivyo kwa sababu sio mara ya kwanza, kuna nyakati tushashuhudia mechi zinachezwa timu haijapata hata muda wa kufanya mazoezi ya mwisho, lakini inaingia kwenye mchezo na inacheza vizuri na inapata matokeo. Itadepend preparation, maandalizi yalikwenda vipi, yalikuwa sawa sawa ama yalikuwa ya kubahatisha. Hilo ndio jambo la msingi ambalo linaweza likaenda likadecide huu mchezo.
Katika kumalizia, anakutana timu ambayo inaongoza ligi na timu ambayo ipo chini kabisa nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ni wazi Tanzania Prisons ni kibonde mbele ya Young Africans.
Kwenye makaratasi, kwenye msimamo ukiuangalia, Tanzania Prisons ni kibonde kwa sababu eneo ambayo yuko ni eneo la hatari, eneo la kushuka daraja. Lakini bad luck kwa Young Africans, timu za design kama hii mara nyingi zinakuwa na mtazamo tofauti. Ni timu ambazo zinakwenda kutafuta kujinasua kwenye kushuka daraja. Obvious watakwenda kupambana kwa nguvu kuhakikisha wanapata alama ambazo zitawafanya waendelee kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mchezo ambao kwenye makaratasi ni Tanzania Prisons ni kibonde, lakini naamini kwamba watakwenda kupambana ili mradi kuhakikisha wanaweza kupata alama ambazo zitawafanya ziwatoe chini kunako kushuka daraja na kupata nafasi ya kuendelea kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. So far vita ya Tanzania Prisons na Young Africans ni vita mbili tofauti. Young Africans ni vita ya kwenda kutafuta ubingwa wa tano mfululizo. Tanzania Prisons ni vita ambayo ya kwenda kuhakikisha wanaendelea kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Shukrani sana Funga Meza.
Asante sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.